Illa fi faridha, musifunge siku ya mfuma juma ila iwe ni saumu ya faradhi. Wa in lam yajid ahadukum illa ud karam au lihai shajara falyuftir, hata kama mwa wenu siku hiyo hakupata chochote cha kutafuna ila kipande cha mzabibu au ganda la mti, na nafungue saumu, asifunge Jumamosi. Qala Tirmidhi, Tirmidhi anena wa maana alkaraha fi hadha, maana ya kuambiwa mtu asifunge Jumamosi peke yake ni hikma yake ama sababu yake, an yakhusa rajulu yauma sabti bisiyam, ni mtu akihusu Jumamosi ama mfuma juma kufunga, kwa sababu lianna alyahuda yuadhimuna sabt, Mayahudi hii siku ya mfuma juma ama Jumamosi ni siku kuu kwao, waitukuza mno. Kwa hiyo mtu akifunga hii tu huwa ni kuonesha kana kwamba na yeye ameshirikiana na Mayahudi ile kuitukuza ama kuihusu Jumamosi kwa kufunga. Qala Nawawi, Imam Nawawi anena kuhusu hili, yukrahu ni jambo halipendezi, yani karaha, ifradu yaumi sabti bisawm, mtu kuihusu Jumamosi tu kufunga. Fa in sama qablahu au ba'dahu lam yukrah, lakini akiwa atafunga kabla Jumamosi, atafunga juma na Jumamosi au Jumamosi na Jumapili, si karaha. Karaha ni kuitenga tu ile Jumamosi peke yake. Ibn Qudama katika kuelezea hii hadithi anena yukrahu ni karaha. Jambo karaha ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi, lakini ukiliwata upata thawabu. Ni karaha ifrad yaumi sabti bisawm, mtu kuipwekesha siku ya mfuma juma kufunga. Fa in sama maahu ghairuhu, akifunga pamoja na mfuma juma siku nyingine, lam yukrah, haiwi ni karaha tena. Hii ni hadithi imepokewa na Abi Huraira na Juwairia ambazo tumetangulia kuzitaya. Wakadhalika, na pia haiwi ni karaha in wafaqa sauma linsani lam yukrah, ikiwa imeswadifu ni siku mtu hufunga na ikaswadifu ni mfuma juma, si karaha. Yani itakuwa lengo lake si kukusudia kufunga mfuma juma, lengo lake ni kukusudia kufunga mfano Arafa ama Ashura, lakini ikaswadifu mfuma juma, itakuwa haina neno, jambo ni si makosa. Siku nyingine ambayo ni karaha mtu kufunga ama haitakikani afunge ni yaumu shaki, siku wanazoni yankuwa siku ya shaka. Na siku ya shaka huwa akhiru yaumi min Shaaban, ni siku ya mwisho ya Shaaban. Wadhalika idha kana fil masai qatarun au sahabin hala duna ru'yati, ikiwa mfano 29 kukawa kuna mawingu, watu hawakuweza kuona mwezi. Sasa ukawa ni shaka, la ulikuweko la muda, lakini hatukuona kwa ajili ya mawingu. Ile siku tarehe 30 huamkuliwa yaumu shaki, ni siku ya shaka, hawana hakika uliandama au kuandama, kwa sababu hali ya hewa ilikuwa haikuwapa nafasi kuuona lau kwamba ulikuwa huko. Hii hamkuliwa yaumu shaki, na haitakikani mtu afunge siku hiyo. Kwa hiyo ikiwa kuna mawingu namna hiyo, fa indaidhin yuhtamalu, upo uwezekano wujudu kwamba mwezi ulikuwa wako, wa yuhtamalu adamu wujudi, pia kuna uwezekano haukuweko, hatukuona ima kwa sababu ya mawingu mengi, ima ulikuwa hauko. Wama hadha, pamoja na haya yote, fala yajuzu saumuhu illa bitahaquqi min arruya, mtu hafai kufunga siku hiyo ya shaka ila ya una uhakika kwamba mwezi ulionekana, uliandama. Isipokuwa ila yakuna lirajulin ada bisiyami, ila yule mtu na dasturi, una mazoea ya kufunga, fawafaqa hadha alyawm, ikasadifu ni siku hiyo adatu ada yake, fala mania min hana makosa akifunga. Pia imepokewa hadithi katika athar za masahaba kutoka kwa Sila anena, kunna inda Ammar, tulikuweko kwa sahaba Ammar bin Yasir, fautia bishatin muslia, akaletewa mbuzi wa koka, ni mbuzi imeokwa. Faqala kulu, kaambia wale walioko kulani. Fatanaha baadhu alqaum, baadhi ya watu wasile. Qala, akanena inni saim, mimi mmefunga, hakula. Faqala Ammar bin Yasir, ambaye katika masahaba mashuhuri huyo, kanena man sama yauma shaki faqad asa Abul Qasim, mwenye kufunga siku ya shaka, yani siku ya mwezi 30 wa Shaabani ambao yana hakukuwa na hakika kwamba mwezi uliandama au kuandama, basi atakuwa amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayara aktharu ahli ilmi, na wengi katika wanazuoni waona annahu, kwamba mtu insamahu, akatokea kafunga ile tarehe 30 ambayo walikuwa hawana hakika, angalia, hawana hakika mwezi uliandama ama haukuandama siku ile, itakuwa wakana min shahr Ramadhan, lakini ikaswadifu baadaye kwamba ilikuwa ni Ramadhani. Yeye alipofunga hakuwa na hakika kwamba yeye ni Ramadhani ama la, lakini baadaye ikadhihiri kwamba ilikuwa siku ile ni Ramadhani. Hata kama amefunga, anna dhalika la yujziuhu, kufunga kule hakutamtosheleza. Wayaqdhi yauman makanahu, itambidi baadaye alipe siku moja. Alifunga kweli, lakini yeye alipofunga alikuwa hana hakika kwamba ni Ramadhani, ingawa iliswadifu ikadhihiri baadaye kwamba ni Ramadhani. Kwa hivyo ile siku kwake yeye haikuwa ni Ramadhani, hakuwa na yakini ya Ramadhani, kwa hivyo hakuwa na nia ya kufunga Ramadhani, na hiyo siku itambidi baadaye ailipe. Wa hadha huwa rajih, kauli hii ndio kauli yenye nguvu. Yani kwa wengine kuna kauli zinena kwamba la, maadamu imeswadifu Ramadhani na yeye alifunga, basi itakuwa imeweza kumtosha. Wa amma ad-dalilu ala sawmi tatawuan, ama dalili ya kuonesha kufunga hii siku kwa khiari tu saumu ya sunna, in wafaka adatan, ikiwa imeswadifu ni ada yake, fadhalika ma rawa Abu Huraira. Hii tegemea hadithi ya Abu Huraira anenayo, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, mtume alinena, la tuqaddimu sawma Ramadhan biyaumin au yaumain, musitangulie kufunga mwezi wa Ramadhani kwa siku moja ama siku mbili, illa an yakuna sawm yasumuhu rajulun fayasumu dhalika al-yawm, ila iwe ni siku mtu na ada yake ya kufunga siku kama ile. Kwa hivyo ikaswadifu ikawa ni mfumo wa juma, basi atafunga. Kingine ambacho kimezoziwiwa katika kufunga ni annahyu an saumi dahri, mtu kufunga siku zote, siku zote hufunga. Hili pia limekatazwa, limeziwiwa. Dalili yake ni hadithi ya Ibn Umar anenayo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinena man sama al-abada fala sama wala aftar, mwenye kufunga siku zote basi hakufunga wala hakula, kula hakula wala haisabi kwamba amefunga. Pia ipokewa hadithi nyingine Ibn Umar anena radhiallahu anhuma, la sama man sama al-abada, hakufunga afunga milele, siku zote hufunga. Ibn Hajar anena maana yake ni kwamba annahu lam yahsil ajra saum limukhalafati, yani mkusudio la mtume hapa ni kuwa hatopata thawabu za kufunga kwa kuwa amekhalifu amri ya mtume. Mtume aliziwia mtu asifunge mwaka mzima, yeye akakhalifu. Walam yaftur, na hakula, liannahu amsak, tabia pia hakula kwa sababu ameiziwia, hakula na hakupata thawabu za somo kwa kuwa amekhalifu amri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ama an hukmi siyami dahr, ama hukumu yake kufunga siku zote, wewe siku zote kwa kufunga, faqad ikhtalafat arau ulama, wanazuoni wametofautiana katika hili. Kauli ya kwanza wanena yara karahata saumi dahri mutlaqan. Kauli ya kwanza, makundi la kwanza la wanazuoni waona ni karaha, yani ni jambo halipendezi mtu kufunga milele siku zote kwa hali yoyote itakayokuwa. Na haya ni madhhabi Ishaq wa ahlu dhahir wa riwaya na Ahmad. Riwaya pia moja ya Imam Ahmad ina namna hiyo hiyo. Na ya pili anena yara aljawaza, wengine waona ufaa, hawa nena ufaa. Wahamalu ahaditha nahi, zile hadithi za makatazo ya kufunga milele wametukulia fi man adkhala fihi alidain, kuhusu mtu alofunga pia siku zaidi mbili, yani idi kwanza mfungo kwanza na idi kwanza mfungo tatu, wa tashriq, na zile siku za ayamu tashriq, yani hata zile siku maalumu uliombe watu wasifunge, akifunga itakuwa ndio haifai. Lakini ikiwa hizi siku nyingine atakula siku tano hizi, idi kwanza mfungo kwanza na idi kwanza ya mfungo tatu pamoja na siku tatu za ayamu tashriq, basi atakuwa hakuingia katika hili ya katazo la kufunga siku zote. Alqaulu thalith, kauli ya tatu kuhusu swali hilo hilo la kufunga siku zote, Yara listihbaba liman qawiya alayhi, waona ufaa ni uzuri kwa mtu mwenye nguvu, yani aweza kafunga siku zote kila siku na haitomuathiri tu akitoa zile siku tano zilizoziwiwa. Walam yufawit fi haqqan, na isimpekee kule kufunga kwake kuharibu haki nyingine, yani atashindwa pengine kutekeleza majukumu yake mengine. Wa min hujjatihim fi dhalika, huja yao hawa wanenao, ikiwa ataweza kufunga siku zote na kiwiliwili chake kimuitike isimuathiri kushindwa majukumu mengine, wametegemea hadithi ya Hamza bin Amr al-Aslami annahu qala, huyu Hamza alimwambia Mtume sallam, ya Rasulullah inni usarridu sawm, mimi hufunga siku zote, mpaka mwisho wa hadithi. Waqad taqaddama, tumetangulia kuitaa nyuma. Walam yunkir alayhi, na Mtume hakumwambia kwa nini kufunga siku zote. Fadalla alistihbabi, wewe imetukulia kwamba ufaa ila iwapo ule mwenye kufunga siku zote ile saumu muathiri, humdhoofisha na humfanya ashindwe kutekeleza baadhi ya majukumu. Lakini katika kauli tatu hizi, wa arjahu hadhihi alaqwal, kauli yenye mashiko zaidi huwa alqaul awwal, ile kauli ya kwanza iliyonena kwamba mtu asifunge siku zote, na mwenye kufunga siku zote atakuwa hakufunga wala hakula. Kadhalika katika somo zilizoziwiwa ni annahyu anil wisal, kufunga siku mbili ama zaidi ya mbili mfululizo. Yani wewe umefunga yeo magharibi, usifungue mwadhini ukafunga na kesho, siku mbili zikaandamana. Walmaqsud, maksudiwa yake an yuwasila alayama duna iftar yatakhallaluha, ni mtu afulilize kufunga zaidi ya siku moja bila hata ya kunwa mai magharibi, bila kufungua somo. Faqad thabata fi alhadith, imethubutu katika hadithi an Abi Huraira, anenayo Abu Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume alinena iyyakum walwisal, na watahadharisha na kufungamanisha kufunga, yani kufuatisha kufunga bila hata kufungua somo. Qalaha thalatha mara, Mtume alikariri hilo neno mara tatu, na watahadharisha na kuunganisha kufunga. Qalu, masahaba kawaambia, fa innaka tuwasi, lakini wewe Mtume ambao ndio kielezo chetu, wewe huungamanisha kufunga siku tatu mbili tatu zikafuatana. Qala, Mtume akawaambia, innakum lastum fi dhalika mithli, nyinyi katika hili la kuungamanisha somo si kama mimi. Inni abitu yutimuni rabbi, mimi hulala bila ya kula na Mwenyezi Mungu akanipa nguvu za kuweza kuendelea. Faklifu al-amal ma tutiqu, nyinyi fanyani zile amali kadri ya uwezo wenu. Walamma lam yantahu an wisal annafahum, na kwa baadhi ya masahaba hawakusikia hilo neno wakaendelea. Mtume sana akawasomea barua kali sana ya kukawaambia tena, la tuwasilu, msiunganishe saumu, yani ni jambo ambalo halitakikani. Saumu nyingine, na hii ni khas kwa mwanamke, ndio ya mwisho tutamaliza katika saumu zilizoziwiwa. Nahyu lmar'a an saumi tatawwu illa biidhni zawjiha, ni mke tofauti ya mke na mwanamke. Mke ni mwenye mume, ni kuziwiwa mwanamke mwenye mume kufunga sunna bila ruhusa ya mumewe. Yani mumewe akiwa hakumpa ruhusa ya kufunga hatakikani afunge sunna, na hii ni kutunga maslaha ya nyumbani, kwa sababu yamkini yule mwanamke amefunga sunna na mumewe mara amezuka amekuwa kwambia nataka haki yangu. Na hapa mahala wanaume mara nyingi fanya makosa kana kwamba wenye haki ni sisi tu, wao hawana haki. Kwa hivyo hiyo ndio sababu Mtume sana kaziwia, katuambia la tasumi almar'atu wa ba'luha shahidun illa biidhnihi, mwanamke nasifunge iwapo mumewe uko muini, ila kwanza apate kibali cha kwa mume wake. Mimi kesho nataka kufunga bwana, na yeye funga, kuna neno. Kiwa hakukupa ruhusa usifunge, kwa sababu yawezekana kule kufunga kwako ambao ni somo ya sunna ikasababisha mpasuko katika nyumba yenu, mkateta, pengine mkawatana kwa sababu mambo kama hayo. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine hadithi nena, la yahilu lilmar'a, hairuhusiwi kwa mwanamke mwenye mume taban, antasuma yauman, kufunga hata siku moja, tatawuan, somo ambayo si ya faradhi, fi ghairi Ramadhani, ikiwa si mwezi wa Ramadhani, wa zawjuha, na mumewe, shahidun, uko muini, illa biidhnihi, illa kwa ruhusa ya Mume. Wa ala hadha, kutegemea maelezo haya, fayajuzu laha, hufaa kwa mwanamke antasuma, kufunga, wa huwa ghaibun, wakati kiwa mume hako karibu, hata bila kutaka ruhusa. Ile ila ama sababu ya kuambiwa asifunge ikiwa mumewe kwa muini ni kuchelea kwamba ule mume mara tazuka we amuhitajia mke wake, ni mwanamke, mimi nimefunga bwana, siniharibie somo yangu, sinifanye yao, sinifanye yao. Kwa hiyo kutunga maslaha ya familia, isitokee mgongano na mivutano, ndio ikaambiwa hata usifunge bila ya ruhusa ya mumewe. Kisa Abu Zara, huyu ni mwanachuoni mwingine, anena wa fi maana ghaibatihi, inatukua maana kwamba hako pia, ingawa physically huko, lakini hambiwa kama ambao hako upi, kaunuhu, kuwa ule mume ukatika hali ambayo la yumkinu atamattu biha, hawezi kumhitajia ule mke wake, yani ni dhaifu, limaradhi, kwa sababu ya maradhi, ama mwenyewe ameweza kukatikiwa kwamba yeye hafai. Sasa hata kiweko kiwa hako ni hali moya, hatozuka kumhitajia mke wake, basi hukumu yake ni kama ambao hako, aweza kufunga na ameimakini kwamba mume wangu licha kunihitajia mtana, hata usiku hanihitaji. Kwa hivyo ile wasiwasi na hofu kwamba huenda ikaita balaa kule kufunga kwake hakuna hapo. Kadhalika yahrumu al-insan, ni haramu kwa mwanadamu, kwa mtu, qat'u al-fardhi, kukata saumu ya faradhi au faradhi yoyote, sawa kana alwaqtu muwasi'an am la, sawa sawa wakati wewe una nafasi ama hakuna nafasi. Mfano kama salla salatan fi awwal waqt, mfano wa mtu aloswali swala mwanzo wa wakati, yani kukiadhiniwa dhuhuri ameswali, thumma arada qat'aha, kisa akataka kuikata katikati ile swala, fa innahu la yajuzu, haifai, yapokuwa baadaye kuna wakati aweza kasali, lakini maadamu aweza kuingia kwenye swala ya faradhi haitakikani aikatize ndiani, hata kama kuna muda wa kutosha wa kuweza kuiswali kwenye wakati baadaye. Wakadhaa asiyam, kwa namna hiyo hiyo hukumu hiyo yaingia kwenye saumu. Wa nahwi, na mfano wake kama hija mathalan, kwenye hija ufai kuikata ndiani. Kadhalika la yalzamu litmamu fi nafli siyam, lakini ikiwa saumu ni ya sunna hailazimu waweza kufunga nusu ya siku, yo sifungi tena, tailia ukaamua kula basi. Au mtu amekualika ghafula, bwana na dharura fulani yeo nimekualika, utanisamehe nimechelewa kukwambia, na wewe umefunga, utakwambia haya sawa, ni ruhusa ule, ikiwa ni saumu ya sunna. La yalzamu litmam, hailazimu kukamilisha fi nafsi siyam, katika saumu ya sunna. Imepokewa na Aisha anena Nabii salama dakhala ala ahli dhata yawm, siku moja Mtume salama alikwenda nyumbani kwake, faqala, akawauliza wale watu wa nyumbani, hal indakum shay'un,
Na tulimchukua kilichomshinda Mwenyezi Mungu duniani, wala hatuwezi kumpuuza.
muna chochote cha kuliwa? Qalu naam, kaambia ndio, indana hais, tuna aina ya chakula mkuli wa hais. Faqala arini, kaambia la, nionyesha kwa chakula. Na kitu wakati mwingine ukikisikia waweza usikitamani, lakini ukikiona ukakitamani. Kwa macho waweza kutamani zaidi kuliko mashikio. Akanionyeshani. Yaqulu Aisha, Aisha anena falaqad asbahtu saiman, wewe umeamka umefunga. Faaratu, lakini akamuonesha iya, akamuonesha Mtume. Faakala, Mtume akala, yani pamoja kwamba alikuwa amefunga saumu ya sunna, alipokiona kile chakula akala. Lakini yambaghi linsan, lakini pamoja kwamba ufaa mtu kuvunda saumu ya sunna, yatakikana an la yaqtaaha, asivunde saumu ya sunna illa ligharadhi, ila awe una jambo la maana sana. Mwisho tukimalizia hapa ni kwamba lau afsada saumahu an-nafl, lau mtu alivunda saumu yake ya sunna, fala yajibu alayhi alqadha ala raji, kauli yenye nguvu kwamba si lazima kuilipa saumu ile kwa sababu haikuwa ni saumu ya faradhi. Sasa hiyo tumemaliza zile siku ambazo mtu hafai kufunga katika mwaka. Tumezitaja siku mbalimbali, na moja ilikuwa ni kwamba kufunga mke kiwa mumewe uko mwini. Mada ya pili ambayo tutakwenda nayo leo ni zakatul fitri, ku zakatul fitri.
Na hizi imekuwa zakatul fitri kunasibishwa na kufungua. Fitri maana yake ni kufungua, ama iftar ni kufungua, na zimefungamanishwa na kufungua kwa kumalizika kufunga Ramadhani. Kwanza tutaanza na hukumu yake. Hii zakatul fitri ni faradhi, ni sunna, ama ni jambo tu watu walifanya kimazoea? Hii ya wajiba, hukumu yake ni kwamba ni wajib, yani lazima, ala kulli fardin, kwa kila mmoja min almuslimin, katika Waislamu, saghiran kana au kabiran, hata awe ni kijana ama ni mtu mzima, dhakaran au untha, awe ni mwanamume ama ni mwanamke, hurran au abdan, awe ni mngwana ama awe, yani kila Muislamu zakatul fitri zitampasa iwapo uwezo wa kuzitoa unao. Fa fi sahihaini, dalili yake hii ni ipo katika hadithi ya Bukhari na Muslim kutoka Abdullah bin Umar anenayo, faradha Rasul sallama zakat alfitri, Mtume sallama alitufaradhia zaka za fitri, sa'an, pishi ya zitu hizi, min tamarin, iwe ya tende, au saa min shair, ama pishi ya ngano. Shair ni aina ya ngano lakini lower quality, aina dufu katiti, kama sura ambayo kuna mtee aina mbalimbali, pia kuna ngano aina tofauti. Kuna ngano grade 1 na ngano nyingine ambayo ni duni ya hiyo. Kwa hivyo shair ni aina ya ngano lakini sio ile minal ali, ile ambayo ya ghali, ya bora zaidi. Alitufaradhia hizo tutoe pishi al-abdi, kwa mtumwa, walhuri, na kwa mtumwa, wadhakari waluntha, na mwanamume hata mwanamke, wasaghir, na kijana, walkabir, na mtu mzima, minal muslimin, maadamu ni Muislamu, maadamu ni Muislamu na uwezo wa kutoa unao, itambidi atoe siku ile. Qala Shaukani, Shaukani anena qauluhu faradha, ili neno lilotumia Abdullah bin Umar kwamba faradha tulifaradhiwa, fihi dalilun, ni kuna dalili ala anna sadaqata alfitri min alfaraid, kwamba huko kufunga ama kutoa zakatul fitri ni katika mambo ya faradhi. Waqad naqala Ibn al-Mundhir al-ijma' fi dhalika. Ibn al-Mundhir huyu ni mwanachuoni mmoja ambao amejitahidi sana akakusanya masaili ya fiqhi ambayo wote wameafikiana yule kwamba ni faradhi. Yani katika fiqhi kuna mambo mengi watu wametofautiana, au na faradhi au ni sunna au na mubaha, lakini ameteua ile masala ambayo wameafikiana madhhabi yote kwamba hili ni faradhi. Moja katika walioafikiana madhhabi yote ni suala la zakatul fitri. Madhhabi mbalimbali ya Waislamu wote wameafikiana kwamba iko faradhi ya zakatul fitri. Na zalifaradhiwa lini faradhi hini? Shuriat zakatul fitri fi Shaaban min asati thania. Zakatul fitri tulifaradhiwa kwa mwezi wa Shaabani mwaka wa pili wa Hijra, mwaka ule ule ambao na mwezi ule ule ambao faradhi ya saum ilifaradhiwa. Tofauti ni kwamba saum ilifaradhiwa kwa Qur'ani, zakatul fitri ilifaradhiwa kwa sunna ya Mtume sallam. Mwenyezi Mungu ametuambia ma atakumur rasulu fakhudhuhu, chochote ambacho Mtume amewapa amri kitwaeni kipokeeni. Kwa maana ataa rasula faqad ataa Allah. Pia ametuambia mwenye kumtii Mtume ndio amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii zakatul fitri ilithubutu kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imepokea Ibn Abbas nayo, faradha Rasul sallam zakatul fitri, Mtume sallam alitufaradhia zakatul fitri kwa lengo sema tuhratan lisaimi min allaghwi warafath wa tu'ma lilmasakin, kwa malengo mawili. Yani kila ibada ina shabaha. Zakatul fitri ina shabaha mbili. Kwanza tuhratan lisaim, ni tahara, kumtakasia ule aliofunga somo yake, min allaghwi warafath, kutokana na maneno ya upuzi upuzi na maneno machafu machafu labda aliyanena wakati wa Ramadhani kwenye somo yake. Pili, lengo lake kubwa la pili, tu'matu masakin, ni kuwapa chakula maskini siku ile ya Idi. Yani watu tumefunga pamoja sote mwezi mzima, alionacho asikuwa nacho, haitokuwa ni haki Idi wengine wawe wana furaha kuterema au kushangilia Idi, na wengine wasinyee, hawaisi wala kufanya, hawana mpango wote. Kwa hiyo ndio Mtume salama kwa kuyua hizo hali zipo, kwa hikima yake akaweka ni faradhi zakatul fitri, na hakuwekewa tu aliofunga, hata asofunga, mtu mzima, mkongwe, kijana, mtoto, muwee, hata kama hakufunga, lakini zakatul fitri Amewekewa lazima maadam atakuwa una uwezo wa kuweza kutoa. Na rabian, hukumu ya nne, ala man tajibu zakatul fitr. Zakatul fitri za mpasanyani hasa zatakikana atolewe kila mtu, lakini za mpasanyani hapa ndio kuna mtu aweza kuwa lazima atolewe, lakini si yeye mwenye kutoa. Kwa mfano kijana lazima atolewe zakatul fitri, si yeye mwenye kutoa, ni babake ama mwenyezi wake. Katika hadithi ya Ibn Umar iliyotangulia nena faradha, sasa Mtume tuwekea faradhi zakatul fitri, zakatul fitri saa min tamarin au saa min shair, pishi ya tende ama pishi ya shair, alabdi walhurri wadhakar waluntha, kwa kila mmoja katika Waislamu, hata kama ni mtumwa. Asili ya kumtaa mtumwa ni kwamba watumwa kuna baadhi ya mambo kwao si lazima. Wale walikuwa watumwa, yani slave, walikuwa kuna baadhi ya mambo walisamehewa. Miongoni mwa hayo swala ya Juma, mtumwa aliambiwa kuswali Juma kwa kesi faradhi, na hii si kwa kumdharau kwamba mtumwa afai kuswali Juma, ni kutunga maslaha yake. Mtu mtumwa kama tu wao hana khiari, aweza kwamba ule aliommiliki imempa kazi kufanya na ni siku ya Juma. Sasa itakuwa umetatizika, nswali nende kaswali wate kazi, ama nifanye kazi niwate kuswali. Akienda kuswali akirudi kazi ya kuifanya atatiwa mboko. Kwa nini wewe umekupa kazi kuifanya? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutunga hizi hali zake na ule muamala uliokuweko, wakaambiwa watumwa hawana faradhi ya kwenda kuswali Juma ili wasipate matatizo kwa wale waliowamiliki. Si kwa kuwa watu watwevu hawafai kuswali Juma, si hilo. Kama msafiri mathala, msafiri ameambiwa hana faradhi ya kuswali Juma, si kwa kuwa unapunguani, ni kwa kuwa ile hali zake za safari inaweza kuwa ni dhiki kwake kwenda kuswali Juma. Kuswali Juma si kama swala nyingine, dakika 5 utangia uswali rakaa zako utoke, utakapoingia ungoje khutba mpaka imalizike uswali. Kwa hiyo pengine utaharibikiwa katika safari zako. Wanawake pia hawakuwekewa faradhi kuswali Juma, si kwa kuwa ni kwa upungufu wao, ni kwa kutunga maslaha yao. Wana majukumu nyumbani, sasa na wawe na majukumu kwenda Juma, na kipindi cha Juma mumewe kirudi kula, hakupata wakati wa kupika, amekimbilia Juma, matatizo hayo. Kwa hivyo kwa kutunga zile hali za watu maalum, ikawa kwao Juma si faradhi. Ndio maana ikaambiwa zakatul fitri hata mtumwa lazima atolewe, hatotoa yeye maadamu amemiliki, lakini alomiliki lazima mtolee zakatul fitri. Faala hadha, kutegemea maelezo haya, hii hadithi hiya wajiba almuslim, ni wajibu wa kila Muislamu, idha malaka sa'an yazidu an qutihi wa quti man tajibu nafaqatum alayh, ikiwa ameweza kumiliki pishi ya chakula hiki tumezokitaya, ambao pishi ile imekuwa ni extra, ni zaidi ya haja yake na haja ya kula ambao humtegemea yeye siku ile ya Eid, yani mahitaji yako ya Eid yameweza kukamilika, alhamdulillah, una cha zaidi, kimetimu pishi, itakubidi utoe zakatul fitri. Wayataallaqu bidhalika masail, katika hili swali kuna masala kadhaa ya husikana. Almasalatu alula, masala ya kwanza, hal tajibu ala zauja, mke yampasa yeye atowe ama ni wajibu mumewe amtolee? Yeye ni mke amlishao mumewe. Je, zakatul fitri ni wajibu wa mke kutoa mwenyewe jasho lake ama ni wajibu mumewe kumtolea baada ni mke wake? Dhaba Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa aona annaha tajibu ala zauja fi nafsiha, mke zakatul fitri ni atoe kwa jasho lake, maadamu nazo zipeni zake ziwili zitatu, basi ni atoe mwenyewe, aikakamue naye aone ile raha ya kutoa. Kule kutoa kwenyewe kuna raha yake, wewe mwenyewe utahisi raha, ukawa nacho ukafutua ukampa mwendo, ruhuni mwako utasikia raha kwamba nami nimemsaidia mtu leo. Kwa hivyo mwanamke, kwa Imam Abi Hanifa, mke ni wajibu wake atoe mwenyewe kwa jasho lake. Wayalzamuha ikhrajuha min maliha, lazima atoe kwenye mali yake yeye mwenyewe. Hii ni kauli Imam Abi Hanifa, na mimi naona ni bora tukiifuata, siko kutupunguzia gharama, lakini na wale ndani wetu na waenjoy, wafurahikie ile ladha ya kutoa na waone kwamba hata mimi nami naweza kutoa. Wa inda laima thalatha, kwa maimamu watatu waliosalia, Shafi, Imam Ahmad na Imam Malik rahimahullah rahmatullah alayhi, Wote waona anna zauja yalzamuhu ikhraju zakat alfitri an zaujatihi, kwamba mume yamlazimu yeye kwa kuwa ni mwanamume ndiye jogoo, basi yeye ndiye amtolee mke wake zakatul fitri, liannaha tabia linafaka, sababu zakatul fitri zaandamana na matumizi ya mke. Kwa hivyo ni wajibu wake mwenye kumlisha na kumvisha pia zakatul fitri amtolee. Wastadallu ala dhalika bima thabata an Ibn Umar, na dalili yao waliotegemea hawa watatu wanena ni kwa kuwa Abdullah bin Umar annahu kana yuti, alikuwa akitoa sadaqat alfitri, zakatul fitri an jamii ahli, kwa niaba ya watu wake wote wa nyumbani, saghirihim wa kabirihim, mtoto katika wao na mkubwa, aman yaulu, kila ambao humtegemea yeye. Kwa hivyo mke wake huingia katika hao hao, wa raqiqihi, na watumwa wake yeye, hata watumwa wa mke wake alikiwatolea yeye. Wa anhu, ipokewa na yeye Abdullah bin Umar anena, amara Rasul sallam, Mtume aliamrisha bisadaqatil fitri, kutolewa zakatul fitri, ani saghiri walkabiri walhurri walabdi mimman tumawinun, watolewe wakubwa, watoto, waungwana, watumwa, kila ambao wewe wamtegemea yeye, wamlisha na kumwangalia, kila ambao wewe una jukumu la kumwangalia. Warajaha Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Uthaymeen huyu ambaye si mtu wa madhhabi ya Imam Abi Hanifa, lakini katika swali hili ametilia nguvu kauli ya Abi Hanifa, anena lau akhrajaha man yumawinu, lau atawatolea wale ambao yeye huwalisha kwa ridhahum, kwa radhi zao, kwa kuridhika wenyewe, fala basa, hakuna makosa, lakini ni bora kila mmoja ambao waweza atoe mwenyewe. Faala hadha, kutegemea kauli hii, yahmil athara Ibn Umar, atukulie ile kauli ya Abdullah bin Umar iliyotangulia. Almasalatu thania, masala ya pili katika zakatul fitri, hal tajibu ala saghir, je, ampasa kijana mtoto ambao hata hakufunga, si faradhi kwake kufunga? Sahihi annaha tajibu alayhi, kwamba hata kijana kitoto yampasa, saghir wa kabir, mtoto ama mkubwa, wa hiya min mali, na atoe kwenye mali yake kama unayo. Kwa mfano kijana una kibenki, wewe umpao wewe, lakini sasa kumpa wanzake, amekusanya amekusanya amekusanya. Sasa ni uzuri wazowezwe, mwanangu, wewe sasa ni zakatul fitri, na wewe unazo senti, toa wasaidie wale ambao wahitaji kupoa. Pia kwanza utakuza ile tabia ya kutoa kwa ule kijana, na atahisi pia kwamba na mimi pia ni mtu natambulikana, naweza kufanya kitu. Kwa hivyo ukiwa hata kijana unazo zipeni zake ameziweka, apokuwa wewe ndio ulompa, ama mwenyewe labda ni ule kuzunguka zunguka katukua taka na katupa taka, siku hakuna masomo, kaingia kwenye punda kapata pata zipeni, kijana ya balighi, ukimzoweza kutoa ni aula, lakini wewe ndiye asili mwenye wajibu wa kumtolea. Qala Shaukani, Shaukani anena wa naqala Ibn Mundhir, Ibn Mundhir amenukuu alijmaa, kwamba kuna ijmai, makubaliano ya wote, ala annaha la tajibu ala aljanin, kijana ambao kwa matumboni hana wajibu wa kutolewa zakatul fitri, alozaliwa hata kama ni yeo, mezaliwa yeo karibu ya magharibi, ameiwahi Ramadhani mwisho mwisho, basi ule takikana atolewe, lakini uko matumboni hatolewi ule. Kisa ni masala yane, hal yushtaratu laha nisaban, zakatul fitri kama zaka za mali, zaka za mali zina kiwango maalumu ndio mtu atoe. Je, zakatul fitri kama hiyo? Dhahiru alhadith, dhahiri ya hadithi inayozungumza zakatul fitri ambayo imetaja kila mngwana kila mtumwa, alumumu sawa kana ghaniyan au faqira, ni sawa sawa watu wote, awe ni mkwasi ama ni fukara, awe una nafasi ama hana nafasi. Walidhalika lam yushtarat aljamhur liwujubiha siwa alislam, jamhuri ya wanazuoni hawakuona kupasa zakatul fitri ila kwa jambo moja tu, kwa mtu ni Muislamu. Maadam ni Muislamu na uwezo kutoa unao, basi tampasa atoe. Wa an yakuna miqdaru hadhihi zakati alwajiba fadila an qutihi wa quti man talzamu nafaqatuhu yawm al-eid wa lailatihi wa hajatu al-asliya. Sharti ni moja tu, kwamba huyu mtu awe amemiliki cha kumtosha mahitaji yake Usiku wa kuamkia Idi na mtana wa siku ya Idi, yani kila ambacho atakihitaji siku ya watu wayua siku ya Idi wahitaji nini. Kwa hiyo ukakamilikiwa wewe haja zako na vijana zako na mke wako, nyote mmekamilisha haja zenu ya usiku wa kuamkia Idi na mtana ufuatiao wa Idi, ukapata cha ziada, basi zakatul fitri imezie kukupasa. Kwa hivyo mtu awezekana amelala haziyampasa, lakini kiamka zikampasa, na kiamka asubuhi umepata watu wamempekea kistahamaka, mezie kutimiza haja zake, una na kitu cha ziada kimezidi, itambidi na yeye sasa badala ya kwamba kupoa tu, na yeye mezie kuingia katika fungu la kutoa, naye tabaruku na kutoa pia. Kwa hivyo si lazima mtu awe tajiri ndio awe atapata kutoa zakatul fitri. Ni kuwa siku ile kesho ni Idi, usiku tunene kama mfano yeo ni usiku kuamkia Idi, usiku wa yeo unazo kila unachokihitaji, na asubuhi ya kesho na mtana wa kesho mpaka jioni ya kesho, Mungu amekutimizia haja zako zote. Baada ya kutimizia haja, una na cha ziada sasa, umezidiwa na kitu, ukadiri ile ziada itakupasa utoe zakatul fitri. Hiyo utatoa wewe peke yako, ndio na nafasi yako utatoa wewe, la nafasi ya zaidi na mke wako utamtolea na mke wako, una ziada na mwanao na kadhalika. Kisa khamisan, swali la tano katika haya ni kwamba miqdaru lwajibi fi zakati fitri, kiasi kinachopasa kutolewa. Kiasi kama tulionena zakatul fitri ni saa, pishi. Pishi ni kipimo cha kizamani cha mikebe, kuna mfuto au kibaba au wengine na mudu, kuna na pishi. Kwa kipimo cha sasa ni takriban ni kilo 2.25, lakini ni bora ukifanya kilo 2.5. Chakula ambacho kipimo ni kilo 2.5 huwa ndio kiwango cha kutoa cha zakatul fitri. Alwajibu fi zakatul fitri sa'un min aqwati albalad, ni pishi moya ya zakula zilizoko pale muhini zitumikao, kile chakula kitumikacho. Kuna zingine hazipimiki kwa pishi. Mfano uko mahala kama Uganda, watu chakula chao rasmi ni matoki. Matoki hayapimiki kwa pishi, matoki pimwa kwa kilo. Utapima matoki yako kilo 2.5 ndio zakatul fitri zako, kama urida fil hadithi, kama ilivyopokewa kwenye hadithi. Fa ala hadha, kutegemea maelezo, yukhruju saa min sha'ir au saa min zabib au saa min tamr au saa min aqat. Zitu zine hizi Mtume alizitaya: pishi ya shair, aina ya ngano dufu katiti, au saa min zabib, ama pishi ya zabibu, au saa min tamr, ama pishi ya tende, au saa min aqat, ama pishi ya maziwa ya unga, maziwa makavu. Zamani kabla mambo ya kisasa ya kuhifadhi maziwa, walikuwa wana mbinu zao za kuhifadhi maziwa, wakiyakausha kisa kiketi kama maziwa ya unga, wakiyatumia kwa muda mrefu. Hayo pia Mtume salama alitia ni katika jumla ya zitu ambazo zaweza kutolewa. Au kitu kingine ambacho chazingatiwa ni chakula kadhura, kama mahindi wal uruz na mtee, ambazo hazikuwekwa wakati wa Mtume katika ile eneo ambalo alikiishi yeye Madina. Alitaya zakula ambazo zilikuwa zajulikana pale alipokuwa akiishi. Kutokana na hiyo, wanazuoni wakayana neno ghalibu quti albalad, kiangaliwe kile chakula ambacho aghlabi commonly ndio chakula kitumikacho pale muini, kitatolewa zakatul fitri. Zingine zinaweza kuwa nzitu maarufu kwa hawa, wengine hawazihisi namna hiyo hiyo. Fahadalla dhalika, hii imeonyesha ala anna almu'tabara, kinachozingatiwa taam ahlul balad, ni chakula ahlul balad, cha wale watu wa pale muini walioko, almuqtati'in, ambao kwao ndio chakula, ndio wazingatia, ndio chakula step food yao ni kal uruz, kama mtee, wa dhurra na mahindi, walqamah na ngano, wa ghairu dhalika, na zinginezo. Wa ila yanusu, ingawa ile hadithi ya Mtume haikutaya hizo, lakini kutokana na mafhumu yake ni kwamba kile chakula ambacho watu hutumia zaidi pale muini ndicho kitakachokutolewa. Fadalla dhalika ana almu'tabar taamu ahli albalad, ikaonesha kwamba kinachozingatiwa ni kile chakula cha pale muini. Lakini waqad ikhtalafu Fi miqdari zakati alqamhi, wametofautiana kuhusu kiwango cha zakati fitri cha ngano. Kama tulivyonena, ngano ni aina bora zaidi katika ngano ambayo thamani yake huwa ni kubwa. Kutokana na tofauti ya thamani, faqad dhahaba baadhi ahli ilmi, baadhi ya wanazuoni wanena annahu yuqaddaru binisfi saa, ngano haiwi ni pishi nzima, nusu ya pishi. Kwa nini nusu ya pishi? Kwa sababu thamani yake ni ya yu, si kama thamani ya shairi na vitu zingine, thamani yake ni ya yu. Kwa hivyo yaonesha kwamba hawa pia walikuwa wakizingatia thamani ya kitu. Lianna sahaba raau, kwa sababu masahaba waliona anna nisfa saa, nusu ya pishi ya ngano, yaqumu maqama sa'in min ash-sha'ir, huwa thamani yake ni pishi ya shairi, ngano ya tini. Shairi ni aina ya ngano, lakini gredi yake ni ya tini. Sasa ukitaka kununua ile manunuzi ya kizamani, utatoa nusu ya pishi ya ngano upoe pishi ya shairi. Walikuwa hawana, mara nyingi hawana kununua kwa senti, ni kununua kwa kubadilisha bidhaa kwa bidhaa. Ukitoa nusu ya pishi ya ngano utapoa pishi ya shairi, yani waangalia thamani. Wa hadha thabit, na imethubutu kwa Sayyidina Uthman wa Sayyidina Ali bin Abi Talib katika makhalifa, na Abu Huraira na Jabir ibn Abbas na Ibn Zubair na Asma bint Abi Bakar. Wa huwa ma rajahu Ibn Taymiyyah, kauli hii pia ameitilia nguvu Ibn Taymiyyah wa tilmidh Ibn Qayyim na mwanafunzi wake Ibn Qayyim. Wa rajahu Sheikhuna Al-Albani, pia Sheikhuna Al-Albani ameitilia nguvu kauli hii kwamba ikiwa ni ngano itakuwa ni nusu ya shair. Hapa amezingatia thamani kwamba ngano ni ghali sana, kwa hivyo akaona ikiwa ni ngano itakuwa ni nusu ya pishi ya kinginecho kisichokuwa ngano. Wadhahaba akharuna, lakini wengine pia wamekwenda kinyume na hawa, wakaona chochote kitakachokuwa ni pishi, iwe ni ngano, iwe ni shairi, iwe ni chochote, ni pishi, ni pishi tu. Mwenye kitabu anena waraji, lakini kauli yenye uzito zaidi huwa alqaul awwal, ni ile kauli ya kwanza inenayo bi anna nisfa sa'in min alqamhi yakfi an sa'in man bi min ghairi, nusu ya pishi ya ngano. Hawa wazungumzia mambo ya wakati huo ilipokuwa ngano ina thamani kubwa, huwa ni badali ya pishi ya isiyokuwa ngano. Sadisan, mwisho tukimalizia ni ikhrajul qima, hukumu ya kutoa thamani ya chakula badali ya kutoa chakula chenyewe. Kauli ya wengi maimamu watatu katika maimamu wane, Imam Ahmad, Imam Shafi, Imam Malik, hawaona zakatul fitri hapana budi iwe ni chakula, lazima iwe ni chakula. Imamu Abu Hanifa na baadhi ya wengineo waona hata senti hufaa. Hawaneni kwamba bora ni senti, lakini wanena hata senti hufaa. Hata Ibn Taymiyyah ambaye ni mfuasi wa madhhabi ya Imam Ahmad, yeye anena muhimu ni kuangalia maslaha ya wenye kupoa. Ikiwa maslaha yao ni wapoe senti, ni bora wapoe senti. Ikiwa maslaha yao ni kupoa chakula, ni bora wapoe chakula. Wal arjah, lakini kauli yenye nguvu hapa mwenye kitabu anena ma dhahaba ilayhi aljamhur, ni ile ya wengi katika wanazuoni waonao kwamba ikhrajul qima, kutoa thamani si bora, bora ni utoe chakula. Hii ndio kauli iliyo. Ama wale wengine waonao kwamba hufaa kutoa senti, umetegemelea hadithi nenayo aghnuhum ani suali fi hadha alyawm, wafanyeni hawa maskini watosheke na kuomba siku hii ya Eid, yani wapeni kitu ambacho hawatohitajia tena kuzunguka kuombaomba, japokuwa ni ile siku moja. Mwisho kabisa tukimalizia ni wakati ujubi zaka, wakati wa kukupaa sasa ni lazima utoe zakatul fitri. Zakatul fitri kutoa ni ibada kama ibada nyingine. Ibada hii waweza kuifanya kabla ya wakati wake. Wakati wake wa lazima ni kuandama kwa mwezi wa mfungo kwanza, ndio mwezi kwa sasa ni lazima, lakini waweza kutanguliza kwa siku kadhaa kabla ya mwezi kuandama. Kila ikikaribia Idi ni aula, Kwa sababu lengo lake kubwa ni kuwafurahisha wale wenye kupoa kwa mnasaba ile siku ya Idi. Kile kikaribia Idi ni aula, maana yake mtu hutompa pesa katikati ya Ramadhani kisaa weke ngoja Idi, mwenyewe alikusudia zakatul fitri, ngoja Idi tatumia kabla ya Idi haiyaya. Idi ikia na chochote, le lengo la kufurahisha siku ya Idi halitopatikana. Lakini kufaa kwa madhhabi ya Shafi, mwezi kwanza wa Ramadhani waweza ukatoa zakatul fitri na ni sawa sawa, iko kwenye wakati. Lakini kuna ile ambao mwisho wa kutoa, lazima utoe kabla watu wasienda kuswali Idi. Umechelewa chelewa, watu waenda kuswali Idi, uzitoe kusudi ule mwenye kuswali Idi ambao hana ende kwa roho yake makini, hana mawazo ya kufikiria nyumbani kutakuwa iye kutakuwa iye. Na hapa nakumbuka kisa cha bwana mmoja, alikuwa ni kadhi yeye na alikuwa ni khatibu wa Idi na Juma. Sasa akawa amepata sifa ule khatibu muini, toka wanaume humsifu mpaka wanawake wakawa humsifu khatibu fulani mashallah, khatibu fulani mashallah. Hasa mke wake kafanya wivu, alipoona wanawake pia humsifu kafanya hiyo, na huyu tamkosa mimi kwa mambo yataendelea. Kaambia wale wanawake, nyinyi hamuyui ndani, huyu bwana nyinyi humsifu bure, mimi ndo mwalimu wake wa kuhutubu. Kaambia nenda na upuzi wako ono, waweza kumsomesha huyu wewe? Kaambia hamuamini. Haya, angaliani Idi iko karibu. Idi hii sitomtwaliisha khutba, wiri na khutubu. Basi kaambia yao. Sasa yule shekhe mwenyewe makini, ni kazi fanya kila mwaka, kenda zake avaa majoho yake na ziemba zihi kama kawaida. Akamtumikia kazi yule mwanamke wake, akamtumikia kazi, akamwambia nenda mimbarini, shekhe ikiwa muhusimama mnong'oneze shikioni, mwambie nana ukwambia nyumbani hakuna kitu. Na yeye alikuwa amezoea watu wakimaliza kuswali Idi henda kwake kunywa chai asubuhi. Sasa yule kaenda akamwambia, mama ukwambia unga wa Idi hakuna. Unga wa Idi Kiarabu ni daqiqul Eid. Sasa ule fikra zote za khutba zikamruka, amesahau khutba yote. Sasa fikra yake itakuwa iye sasa yeo watu watakuwa nyumbani kunywa chai na nyumbani hakuna chochote, iko kavu. Akisimama badala ya kutoa khutba kwa ukariri daqiqul Eid, daqiqul Eid, yani unga wa Idi, unga. Jamaa la haula ya shekhe hamu yao zimemruka, kateremshwa, kapanishwa mtu mwingine kuhutubu. Sasa ikawa ile kauli yake imethubutu, ndio tukaambiwa inna kaida kunna adhim, zitimbi zenu ni zikubwa. Kwa hiyo haya ndio yana zakatul fitri, hufai kutusa mpaka watu wakashuka Idi. Ile una dharura, umechelewa ndiani, safarini, hukuwahi ama hukuzipata kwa wakati ule, ile utasamehewa. Lakini ikiwa unazo ni dharura, umpe mwenye kumpa mapema kabla ya watu hawaenda kuswali Idi. Kwa hivyo haya ndio waliokuwa tumeona tuyaeleze. Kwa hiyo kwa mnasaba wa kukomeza Ramadhani, sasa kinachofuatia ni salatul Eidain. Nafikiri wakati huko sio dakika kidogo tatutosha. Salatul Eidain, si tumepangiwa namna ya kuishindikiza Ramadhani, hatufanyi kama tunataka wenyewe, tumepangiwa. Na uzuri wa dini yetu ni kwamba hata sikukuu zetu ni ibada, si kama wengine. Wengine sikukuu zao ndio siku za kilele cha maasia, ndio siku za kulewa, ndio siku za watu kufanya uharibifu kila sampuli. Lakini kwetu haifai, hata watu wakafanya uhasharati ni makosa katika Uislamu. Idi zetu tusherehekea kwa ibada. Idi ya mfungo kwanza ina ibada, Idi ya mfungo tatu ina ibada. Kwa hivyo katika jumla ya sherehe za Eid ni salatul Eidain, kuswali sala ya Idi mbili, Idi ya mfungo kwanza na Idi ya mfungo tatu. Na hizi ni kaulu rajih, wako wanenao kwamba ni faradhi, ni faradhi mtu kuswali Idi, lakini wengi waona ni sunna muakkada. Abu Hanifa ndo anenao kwamba Idi kuswali ni faradhi, mtu akiwa atakuswali Idi atakuwa amepata madhambi ila kwa dharura. Pia Imam Shafi una kauli moja yake aina ni faradhi, kauli nyingine anasema kwamba ni sunna muakkada, Lakini ni jambo lina umuhimu wake, lina na uzito wake. Na dalili wanenao kwamba ni faradhi ni kwamba Mtume za salama amara nisaa, aliwaamrisha wanawake an yakhrujna li salati al-Eid, wende wakaswali Eid. Hata amara al-huya, mpaka wenye haidhi akawaambia nendani mkashuhudie khairi hapo kwa hamtoswali. Ni kuonesha ule umuhimu wa hii swala ya Eid. Hata wenye haidhi waliambiwa hata kama hamuswali nendani tu muvize ule wingi wa watu, tuonekane ule wingi wetu hapa muini Madina na namna. Na kuna adabu zake salatul Eid. Katika ya kwanza ni istihbabu tajamul Eid, na ile alhamdulillah mpaka sasa tushukuru tukali nalo. Ni uzuri mtu aitengeze aiandalie kwa siku ya Eid, yani avae nguo mzuri maridadi, akipata mpia ni aula zaidi. Ingawa kwa sisi wanaume hatuna lazima ya mpia, lazima ya mpia zaidi kwa vijana labda na mama zao namna hiyo, lakini sisi hata nguo ya miaka mitatu utaipiga mwenyewe ivalie, huoni chochote yani sawa. Dalili yake kwamba ni uzuri, yatakikana mtu aiandalie aipambe kwa ajili ya Eid. Ni hadithi ya Ibn Umar anenayo, wajada Umaru hulatan sira, wakati mmoja Saidna Umar aliona sokoni kwenye mnada nguo mzuri min istabrak ya hariri, nguo mzuri ya hariri, tubau fi sauq, kaiona uzanywa sokoni. Fa akhadha Umar, akaitwaa, hakuinunua akaitwaa, kama kwa kwenda kumuonesha mtu. Fa ata biha Rasulullah, moja kwa moja kafuza nayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ibtai hadha, akamwambia Mtume Umar, akamwambia Mtume, nunua hii nguo ya Rasulullah, fatajammal biha lilid, uvae siku ya Idi, wal wafdi, na siku kipata wageni, yani ni official dress hiyo uwe nayo siku ya Idi, na siku ukia wageni delegation zikia, uvae uoneshe nawe haiba na urembo na utisho wa Kiislamu. Mtume akamwambia inama hadhihi libasu man la khilaqa, kwamba hizi nguo hawastahiki watu wenye murua wao kuvaa, sababu ilikuwa ni hariri, na kama tuiwao hariri kwa mwanaume wa Kiislamu haifai kuvaa nguo ya hariri. Hariri hii ile hariri piwa, hariri yenyewe hasa, si hariri artificial itengenezwa kwenye factory. Hariri ile itengenezwa na aina ya ankabuti. Kuna aina ya ankabuti maalum, matandu yao ndio nyuzi za hariri, na ni very expensive, haipatikani kwa urahisi, sio yote awezao kuvaa nguo ya hariri. Kwa hivyo Mtume sama akaiza si kwa msingi kwamba hii ni ya hariri, hakuiza kwa kuwa hufaa kuwa na nguo maalum ya Idi wala ya wageni, aliiza kwa ajili hiyo. Watajamulu lmaqsud, kuipamba kuliokusudiwa hapa fil hadith, kwenye hii hadithi, bilabsi ajmali thiyab, ni mtu avae zile nguo zake mzuri sana. Wayumkinu an yustafada minhu, na pia tupata faida hapo, ma yufidu lightisal, kwamba pia ni uzuri mtu aoge. Hutoambiwa vaa nguo nzuri na jasho wenzima unuka jasho, bila shaka kuoga itangilia hapo kwamba ni uzuri pia mtu aoge, aifukize udi ama aipake mafuta mazuri kiwe kiwezekana. Wa in kana lam yarid fi, ingawa hakukupokewa hadithi sahihi ya kuhimiza kuoga, lakini moja kwa moja langia hilo kwamba hutovaa nguo pia we mwenyewe mwili wako nzima jasho. Lakini thabata an Abdullah bin Umar, imethubutu kwa Abdullah bin Umar annahu, kwamba yeye Abdullah bin Umar kana yaghtasilu Eid, alikuwa una ada ya kuoga siku za Idi mbili, mfungo tatu na mfungo kwanza. Imepokewa na riwaya Harith bin Usama anena kana yushidu alfajra ma al-imam, Abdullah bin Umar alikiswali swala ya alfajiri siku ya Idi pamoja na imam. Thumma yarji ila baiti, kisha baada ya kuswali alfajiri akaenda nyumbani kwake, fayaghtasilu, akioga ghuslu kama sura oga mwenye janaba, yani kioga josho kamili sawa sawa. Wayalbas ahsana thiyabi, akivaa nguo zake mzuri, kiteua nguo nzuri za kuvaa. Wayatatayab bi ahsani ma indahu, na akitia manukato mazuri alionayo. Thumma yakhruju hatta yati almusalli, kisa akitoka musalla mpaka kenda mahala pa kusali Eid. Yani Abdullah bin Umar ni katika masahaba waambiwao alijitahidi sana kufuata nyayo za Mtume. Hata katika safari akiambiwa hapa Mtume aliinuka kaswali, na yeye hushuka kenda kaswali. Alifanya bidii Kwa hivyo kama ni huja, kila alifanyalo yeye alikuwa kimuoleza, yani akimuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo watu waweza kunena yeye hii haya mazoea ya koa na kuvaa nguo nzuri na kuitia manukato aliyanukuu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kama hakunena. Kadhalika katika Idi kuna mashruiyatu aklu tamaratin kabla fitri. Katika Idul Fitri ni uzuri mtu afungue kano kabla ya kutoka nyumbani, kabla ya kwenda kuswali, mwanzo wake hata kama ntende, kutofautisha baina Ramadhani na malanti. Usende na wewe bado huyala, kama bado waendelea na saumu, ambao saumu imeweza kumalizika toka magharibi ya yana. Kwa hivyo ni sunna mtu asende kuswali Idul Fitri kwanza ila awe amefungua kano. Hii ni hadithi ya Anas nayo, kana Nabii sallallahu alikuwa Mtume sallallahu la yaghdu yaum alfitri, hendi kuswali Idi ya mfungo kwanza, hata yakula tamaratin, mpaka ale baadhi ya tende, wa yakuluhunna witra, alikizila kwa witri, yani moya, tatu, tano, namna hiyo yao. Wa ama yaumul adha, ama siku ya Idul Adha imepokewa na Buraida nena, kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallama la yaghdu yaum alfitri hata yaakula, mfungo kwanza alikuwa hendi kuswali Idi mpaka kwanza aakie kitu. Wala yaakulu yaumul adha, na siku ya Idi al-Adha alikuwa hali hata yarjia, mpaka arudipo atinde nyama andikwe ndio ale alile nyama ya kudhahi. Wa ala hadha, kutegemea maelezo haya, dawa Waislamu walifuza kufuata sunna hiyo ya Mtume sallam. Fa an Sa'id bin Musayyib, pokea Sa'id bin Musayyib anena, kana almuslimuna, walikuwa Waislamu, yani zama za masahaba. Huyu ni katika tabiina, ye aliwaona masahaba lakini ye si sahaba. Walikuwa Waislamu yaakuluna alfitra qabla as-sala, walikuwa wakila siku ya Idul Fitri kabla kwenda kuswali. Wala yafaluna dhalika, wala walikuwa hawafanyi hilo la kula yaumu nahri, siku ya Idi ya mfungo tatu. Na kadhalika ni katika mambo yatakikani wao siku ya Idul Fitri, wakati wa kwenda waende kwa njia nyingine Idi zote, na ukirudi urudi kwa njia nyingine. Yani umekwenda kwa njia hii, na watu nena kwamba hikma yake ni kwamba katika kwenda pengine utukuze zakatul fitri zako, utapata watu utawapa ndiani kabla huenda kusali, na katika kurudi utaona watu wengine, ukiona chochote kuwapa utawapa wengine, utaona watu nyuso tofauti tofauti. Hii ni uzuri, lakini mtu akenda ende kwa njia nyingine na akirudi arudi kwa njia nyingine. Kadhalika yatakikana pia alkhuruj almusalla mashia, ikiwa waweza kusikilia kwenye musalla al-Eid kwa maguu, ni bora wende kwa maguu badala ya pikipiki au tukutuku. Ikiwa waweza kwenda kwa maguu, wende kwa maguu. Na yasikitisha kuona kwamba watu wengi sasa yao watakuwa na zitewi kabla wakati wao kwa sababu ya kupenda raha ya usafiri. Huku kupenda raha panda panda hizi hutuumiza, ingawa watu hawatanabai, lakini hutuumiza sana. Maguu ni kiungo kama kiungo kingine, ukiwata kukitumia hupungua uwezo wake hupungua. Wewe waweza kufanya majaribio wewe mwenyewe, keti wiki uendi mahala, kisa uende uhisabu kabla ya kwenda ulikuwa ukenda masafa gani kwa dakika ngapi, na sasa ya wiri nenda baada ya wiki kuketi kwa dakika kama zile ulikuwa ukenda. Ukila ukikosa kuyatumia maguu huzidi kukosa rahi. Na utu uzima mahali pa kwanza unaonekanapo si ndevu nyeupe huonekana kwenye maguu. Kianza kokota kokota maguu ni ishara utu uzima umekungia. Lakini ukiwa wewe ndevu nyeupe lakini ukienda henda smart nazihi na haiba, bado ukalinkijana physically, ingawa kwa nyaka umemaliza nyaka. Kwa hivyo tusizoee sana, kwa dharura mtu napande, lakini yao yao kwa raha tu. Kutoka hapa ndo hospitali na Mungu amekupa maguu yako mazima, nenda kwa maguu. Kwa hivyo kwenda kuswali Idi ni uzuri, ni sunna ya Mtume salama, mtu ende kwa maguu, ende kwa maguu, ila akiona dharura, akiona dharura maguu yamsaidia. Hayo mambo mengine kiafya pia ni muhimu sana, tusiwate, tusivunde vunde ziungo tukawata kwenda kwa maguu. Twendeni mpaka itakapokuwa maguu hayataki tena, hapo basi hayataki, utafanya hii. Akisema maradhi ya maguu yameenea majumbani, sababu moja ni haya kwamba watu hawataki. Utakuta watu usafiri na si maguu peke yake, kutokwenda kutotembea kwa maguu kusababisha maradhi kadha wa kadha mengine. Watu usafiri ukaenda mpaka India Kwenda kuzengia dawa. Mtu aendapo India ni kwamba kule kwao amekosa matibabu, amekosa budi, kienda kule hambiwa wasia mkubwa, rudi nyumbani ufanye mambo mawili, tembea kwa miguu wote na yua. Maanake mtu kwambia kwetu yua tele, hatuna kingine ni yua tele, lakini hatulitumii. Kia hatutumii, hatuwezi kubahatika. Kuna vitamini maalum ambao mtu hazipati ila kupitia yua. Kwa hiyo siku za nyuma tukubora kwa watoto watu wakiwa wazikongwe walikianikwa yuani, si uwinga walikuwa ni kwa yuani, walikianikwa kwa hikma maalum kwamba kuna madini maalum binadamu hayahitaji, na akisikilia umri kadhaa mwili wake hautengezi tena madini yale mpaka apate kutoka nde, na hayapati ila kwa mwanga wa yua. Kule kuota yua ni aina moja ya matibabu, si kitu kwamba kwenda kuota yua hiteketeza. Yani bila shaka usipitishe kiasi, wala usende wakati yua likekewene saa 6 saa 7 pale saa 3 saa 4 jioni, lakini kupata yua ni jambo muhimu. Leo inshallah tutakomea hapa. Nataka kuwashukuru nyote ambao umetumia wakati wenu kwa mwezi mzima mkawa nasi. Bila ya nyinyi hakuna darasa, tungalikuwa usomesha zipia, lakini kuweko kwenu ndio kumefanya hili darasa liendelee. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, atutakabalie sote tulioyafanya yawe katika jumla ya mizani ya mema yetu. Pia shukrani maalum kwa Bwana Fahim kutumia muda wake na nguvu zake kwa kututukulia darasa letu hili liko live katika redio Lamu wakati kama huu. Hapa si usoma na walioko majumbani usikia kupitia redio la Mungu amjaze khair. Hatuna cha kumlipa, lakini tunaweza kumwambia jazakallahu khaira maalum kwa ajili hiyo, na kwa jumla sote Mungu atujaze khair insha Allah taala. Pia shukrani maalum kwa Ustadh Sheikh Arafat, ametoka Tanzania huyu, amekuwa mwezi mzima amepiga kambi Amu kwa ajili ya darasa. Zamani alikuwa akia siku kadha, lakini miaka 6 zimepita hakuya. Mwaka huu kanuilia, mwaka huu mimi tafunga Amu. Kwa hivyo amefunga na si darasa moja hapa likia saa hizi. Kabla kuya hapa huwe kwa farsi saa 4 la wanawake, saa 10 farsi la wanamume. Hakuya kupumzika, amekuya kufanya dawa, na Mungu atamjazi khair inshallah taala, amlipe juhudi zake na hatua zake. Kuna swali kabla tusia aya?
Swali liko hapa sasa. Mimi nina mke, mimi ndio mafrudhi wa kumlipia
Mke wako
sawa, lakini na yeye kidogo una nafasi, akanambia mimi bwana, mama yangu sinalipia mara nitalipa mwenyewe, itafaa.
Hufaa. Kwanza kama tulivyonena, kuna kauli ya Abu Hanifa anenayo mke ni bora au ni wajibu atoe madamu unacho, Abu Hanifa. Wengine wasema la, mume ndiye mwenye wajibu wa kumtolea, lakini ni bora akitoa mwenyewe, madamu aweza akitoa mwenyewe pia ni bora, na pia ataona ile raha ya kutoa. Kutoa kuna raha kushinda ile raha ya kupoa. Jaribu siku moja uangalie, mpe mtu muhitaji, umnyeshe mkono, utasikia raha. Yaani kufanya jambo kwa mtu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna bwana mmoja alikwenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, Rasulullah, mimi moyo wangu umesusua, yani hauna imani, hauna ruhuma. Mtume akamwambia imsah ra'sal yatim. Simple, dawa nyepesi sana kumlainisha mtu moyo. Akamwambia imsah ra'sal yatim, wataka dawa wewe ya kulainisha moyo, mpapase kitwa yatima. Wewe utaona ni jambo ule yatima amekosa baba, amekosa mtu kuwa naye karibu, amekosa mtu kumshika. Kule kumshika kijana, kumkumbatia, kumbusu ni jambo ambalo kwamba ni muhimu sana, la mjenga kiasi fulani. Mtume akamwekea kwamba imsah ra'sal yatim, wewe kazi yako hiyo, kila ukimwona yatima mpapase kitwa. Kule kumpapasa kitwa kuna ile direct touch, kumdara mtu moja kwa moja, ina athari yake. Angalia paka hata mwanadamu paka, wewe ukiketi nao kwa mpapasa pasa, ukiingia atakuandama, haondoki paka umshike shike yao, basi ni haja ile kubwa. Kwa hivyo moyo hulainika kwa mambo kama hayo. Ukiususua upate kijana maskini yatima, mpapase kitwa, hukumpa kitu, lakini ile athari yake ni kubwa sana. Sisi udharau ama hatuelewi labda. Naam, intaha sual. Basi
Nasema kama mtu ni maskini, una vijana wengi na hana cha kutoa, fanyeje?
kama hana, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, simple like that. Kiwa unacho cha kumtosha yeye, tatoa kiasi chake yeye.
Amepata cha ziada ndo amtolea mke wake, kile kadiri ya nafasi yake. Kila nyuni uruka kwa ubawa wake, huna Mungu atakusamehe. Hii ni kama manistataa ilaihi sabila, ukiwa waweza toa. Na sasa alhamdulillah watu wengi hutoa. Zamani watu walikiona zakatul fitri ni za fulani na fulani, hata kutinda nikiinukia hapa watindao watu watatu labda tu, kwenda kupiga milolongo, jamaa kwambia taka kinofu cha Arafa, milolongo matajiri watatu tu wa Kiarabu walikuwa wakitinda watu wote, wengine walikuwa wanaona kama sisi hatumo katika kutinda. Sasa alhamdulillah nyumba nyingi ukipata una mikondo ya damu utiririka, watu wa kawaida, yani watu wameanza kufahamu na kuelewa kwamba hili siamu la matajiri tu, kila mmoja aweza kufanya kaingia katika kutabaruku na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa kuna kitu kimoja pale jirani kwetu siku za nyuma alikuwa kuna kijana mamake amekufa, yule baba akaenda kaoa mke mwingine akazaa naye. Amini usiamini, yule mama alitia mwiko wa kupikia motoni kama mwacha ule ambao mama kambo wake kisa kuna nguo za Idi waliki nasema bali upeleka, akampelekea akamregesha, huyu nazo nguo za Idi.
Mdomoni. Ye hampi waziwana wengine.
Kisa kuna ingine pia kwamba babake akia memwona huyo hakunisaza, amenitukana mpaka babangu na mamangu. Anaambia sasa
Wako watu namna hiyo, na hiyo ndio iliyoleta ile fikra kwamba mama wa kambo si mama.
yule baba ni mwenye makinya kuangalia tu
Si wote, lakini ni kweli hupatikana watu namna hiyo, na mpaka imekuwa ile sura ya mama wa kambo kwa jumla ni sura mbovu, wazazi wa kambo hamkuliwa. Lakini pangine mama wa kambo waweza kuwa bora kuliko mama yake mzazi, kwa sababu ile mama wa kambo ana hadhari, kimfanya jambo ataambiwa mmemuonea. Mama yake mzazi mwanangu utamfanya nitakalo. Wengine namna hiyo wako sambulione na amar.
au na wewe ni kidogo sana ustazi,
Lakini penye waovu na wema hawakosekani. Licha mtu kumziwia kijanja cha binadamu, kumziwia paka kula pia ni hatia, kwa wewe humpi kula na humtaki hali. Naam.
Mimi niko na babangu ni mzee.
Naam.
Ramadhani hii hakuweza kufunga kwa sababu ya ugonjwa na uzee, na wala hana tamaa kwamba Ramadhani ikimalizika atalipa.
Naam. Atatulia.
Kisha nikaenda masiku jana hivi alikufa.
Jana
Jana hii yenyewe alikufa jana, alifariki jana.
Mungu amrahamu, amweke pema inshallah.
Sasa hii Ramadhani yote hii hakuwahi kufunga yeye mpaka hapa na hapa kubakia hapo naye hakufikia.
Hakufunga. Tayeb.
Sasa vipi yani katika
Tayeb, hii hukumu hii namna hii, kama alikuwa ni mgonjwa hakufunga kwa ajili ya ugonjwa mpaka amekufa, huyu halipiwi, hatolewi fidia. Kama alikuwa ni kwa ajili ya uzee tu, lakini akili yake iko sawa sawa, hana ugonjwa, huyu husamehewa asifunge, kwa kila siku atatoa fidia. Lakini kama unavyoeleza alikuwa ni mgonjwa mwezi mzima mpaka amekufa, ugonjwa hakumpa ruhusa ya kulipa, basi
kutangamana ugonjwa na uzee?
ugonjwa huko ni sababu, huwa amesamehewa, hatolewi fidia wala halipiwi. Kama alitulia kaweza kulipa asilipe, huyu ndio ulipiwa ama utolewa fidia. Fahimta?
Hebu tena.
Yani kama mfano mgonjwa amekuwa mgonjwa mwezi mzima hakufunga yeye, lakini baadaye Mungu akampa afia, kapata afia akaishi mwezi mmoja miwili, lakini hakulipa wakati una afia, akafa baadaye.
Mgonjwa.
Huyu ndio atakikana alipiwe ama atolewe fidia, kwa sababu alipata nafasi ya kulipa akakosa kulipa. Lakini yule ambaye kwamba hakupata nafasi, huyu hataki kulipiwa wala hahitaji kutolewa fidia. Mwenyezi Mungu atuwafikie inshallah, tujalie wale ambao tusikizao mema tukiandama na maovu tukiyaepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amin. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khairan. Leo tutafunga darsa kabisa inshallah, Mungu tuweka hai mpaka mwakani. Lakini mfungo kwanza huwa tuna darasa la fiqh msikiti wa Bandani, msikiti wa Sokoni, kabla ya dhuhuri dakika 10 15. Karibuni nyote. Yote mwisho.
ustazi.